Ambao na kumbukumbu nao ambao si nzuri, lakini imenifundisha. Si nzuri, imenifundisha na pia iwe kama somo kwa waamuzi wengine. Nafikiri 2010 ilikuwa mechi ya Azam na Simba, nilicheza Tanga mwaka 2010. Baada ya ile mechi vitokea visanga visanga vingi, of course nikafungiwa miezi 6 kuchezesha mpira, kushindwa kuumudu mchezo anasema. Ilinipa stress, lakini nikatulia, nikaangalia nilikosea wapi, sikukata tamaa, nikarudi mchezoni hadi leo hii nipo leo na nioje hapa kwa mafanikio. Then ukizungumzia mchezo wa hivi karibuni ambao mchezo kwangu mimi ulikuwa mgumu afu ulikuwa mzuri, baada ya mchezo tukapongezana kwamba jamani leo tumefanya kazi. Ni mechi ya raundi ya kwanza msimu huu ya Azam na Yanga, Yanga na Azam. Yanga alikuwa mwenyeji hapa Mkapa. It was a very good match. Iliisha mechi bila maneno maneno, alafu na mimi mwenyewe performance yangu baada ya mchezo, kwa sababu baada ya pale na huwa narudi natazama mchezo, nikasema hapa tulipiga kazi. Nikamwambia sasa mwanangu, hapa tulipiga kazi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, timu zilicheza mpira, walikuwa hawapigani, yani wanapigania mpira. Kwa hiyo ni mechi ambayo hadi leo napenda kuitazama, nilifurahia sana. Kwa Afrika? Kwa Afrika mechi ya Egypt na Libya, World Cup qualifier ya Qatar 2022. It was very fantastic match. Ni mechi ambayo niliicheza nikijisikia raha, alafu raha zaidi ilikuja baada ya mechi. Yani kila Mtanzania alizungumzia ile mechi. Mind ilikuwa mechi Egypt na Libya. Mimi nilikuwa tu first assistant, lakini Watanzania wakajiona kama wao nimewachezesha ule mchezo. Walinitia moyo sana. Yani ni mchezo ambao sitausahau. Niliufurahia, performance yangu ilikuwa very good, yani performance ilikuwa super. Alafu Watanzania wakajivesha. Nikasema hivi ningekosea, hawa Watanzania wote wangekuwa wananitukana mimi. Kwa kuwa nimefanya vizuri, wamefurahi sana. Kwa hiyo hata mimi ilinitia moyo na inanifanya niende mazoezini kwa wakati. Then mchezo wa kimataifa mwingine, mechi za kimataifa, kuna kitu kinaita match preparation. Siku ya mechi unaamka kama kawaida, utakunywa chai, utajiandaa kama mechi masaa 8 kabla ya mechi, labda mechi ni saa 12, kwa hiyo maana hiyo kwenye saa 4 ile mtakutana kufanya kitu kinaitwa match preparation. Mtapeana majukumu, mtaambiana umuhimu wa mechi, kwa sababu pale ndio mechi inakaribia. Mnapeana umuhimu wa mechi. Guys, hii ni mechi muhimu. Kumbuka hii mechi team A inatafuta draw, hii team B lazima ishinde. Kwa hiyo jamani, tukawe makini sana, kila mtu anaitaka hii mechi. Kwa hiyo mnapeana majukumu, mnakumbushana sheria kwamba bana, ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi ni hivi. Kwa hiyo tujitahidi sana tukumbushane, mnajenga ile wanaita teamwork, kuaminiana. Wewe umepangwa na mimi, mimi nimepangwa, umepangwa, tumeaminiwa. Let's go and perform guys. Twende tukafanye kazi. Watu wote jukwani wanatuangalia sisi. Twende tukafanye kazi, tukafanye kazi. Kwa hiyo mnapeana moyo, mnafanya match preparation, then mtapata lunch at least 3-4 hours before the match. 2 hours before the match mtapanda kwenye gari kuelekea uwanjani. Mkifika uwanjani, guys, let's be serious. Hii ni business, hii ni kazi. Kwa hiyo mtapeana moyo, then mchezo utachezwa. That's it. Kunyumba huko, najua mnaniombea sana, msengwili sana. Mungu mbanje awabariki sana.